Mradi huu ni fahari yetu wa Tanzania, tuulinde na tutunze miundo mbinu yake.
Upande wangu naweza nikaanza na kusema kwamba kuna msemo anasema kutojua sheria sio kinga ya wewe kutohukumiwa au kutoshtakiwa. Usije ukafanya kosa ukasema mimi nilikuwa sijui kwamba hiyo ipo kwenye sheria. Kwa Kiha wanasema ignorance of law is not an excuse. Sasa tumeona hata kama sio kinga, tuje tuwaelimishe kuhusiana na sheria za reli. Tunajua kwamba Kasulu, Buhigwe hakuna reli. Kwa hiyo pengine watu wanaweza wasijue sheria za reli zikoje na taratibu zake. Sasa ndugu zangu, reli na sheria yake. Kama ilivyokuwa sheria za barabarani, reli pia ina sheria yake. Kule barabarani unakuta mtu akigongwa au akifanya kosa unakuta kuna faini 30,000, 60,000 au unafungiwa leseni na vitu kama hivyo. Sasa kwenye reli pia kuna taratibu kama hizo. Tutazungumzia kwanza uvamizi wa maeneo ya ardhi. Afisa ardhi amezungumza kwamba kuna watu watabahatika kufidiwa au maeneo yao yatachukuliwa na kupitiwa na mradi na watapewa fidia. Fidia ya pesa, unaweza ukawa unapewa fidia ya mjengo sehemu nyingine na kadhalika. Hizo ni aina za fidia. Sasa mara baada ya kupewa fidia, afisa ardhi amesema watatoa notice kwamba bwana, si umefidiwa? Ndio. Tunakupa notice either siku 20, 30 au mwezi mmoja, utoke uache kwenye lile, utuachie lile eneo ili mkandarasi aendelee na shughuli zake. Ni kosa la kisheria kuendelea kubaki kwenye lile eneo ikiwa umeshafidiwa. Sheria ya reli namba 10 ya mwaka 2017 kifungu cha 85 kinakataza uvamizi wa maeneo ya reli. Kwa hiyo ukishalipwa wewe unahesabiwa ni mvamizi. Na kuna wengine anaweza akatoka siku moja, siku mbili au hata mwezi, anaenda sehemu nyingine. Akiona lile eneo bado mkandarasi hajafika, anarudi tena kwenda kulima. Huo ni uvamizi na ni kosa la kisheria. Kuna mwingine ametoka, ameshafidiwa, ametoka, anaenda kumtafuta mgeni, mteja mwingine wa kutoka eneo lingine, anamwambia bana, eneo langu naliuza. Wakati huo anajua ameshafidiwa, ameshalipwa pesa. Hilo ni kosa la kisheria. Kwa hiyo bado utahesabika ni mtenda kosa na ni kosa la jinai. Ndugu zangu, ndugu yako au jirani yako akivamia shamba lako au akivamia eneo lako, huwa mnashtakiana kwenye mabaraza ya ardhi, baraza la ardhi la kata, baraza la ardhi la wilaya na kuendelea, kwa sababu ni kosa linalohusisha ardhi. Lakini kwa sheria ya reli, ukivamia maeneo ya reli haushtakiwi kama mvamizi tu wa ardhi, unashtakiwa kwa kosa la jinai. Kwa hiyo mahakama ya kawaida inakuhusu.
TRC